Mithali 3,
Proverbs 3.
Mithali 3
Let me see. Okay, we shall start with verse 5.
tutaanzia mstari wa 5.
The Bible says, "Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding.
Maandiko yanasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
In all thy ways acknowledge him,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
and he shall direct thy path.
naye atakunyoosha mapito yako.
Be not wise in thine own eyes.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana
Fear the Lord and depart from evil."
ukajiepushe na uovu.
Fear the Lord and depart from
Mche Bwana na ujiepushe na uovu.
evil. Are we together, church?
Tuko pamoja?
The Bible says, trust in the Lord.
Maandiko yanazidi kusema, mtumainie Bwana.
Trust in the Lord.
Mtumainie Bwana.
You cannot trust in the Lord
Hawezi kuwa na tumaini kwa Bwana
if you have not connected with him.
kama haujaunganika na yeye.
First of all, you need to connect yourself with God.
La kwanza lazima ukuwe umeunganika na Mungu.
And how can you connect yourself with God?
Unawezaje unganika na Mungu?
The Bible says, he came for his own, and his own did not receive him.
Maandiko yanasema aliwajia wale wake, bali hawakumpokea.
But those who received him, he gave them the power to become the children of God.
Lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Then after you being saved, you are connected with Jesus Christ.
Baada ya wewe kuokoka, unaunganika na Yesu Kristo.
Now you can hold on Jesus.
Sasa unaweza egemea kwa Yesu.
And Jesus Christ, when you hold on Jesus, and when you lean on Jesus, he will give you victory.
Na unapomshikilia Yesu, unapojiegemeza kwa Yesu, atakupa ushindi.
So many people normally lean to their own other things.
Wengi wanaegemea mambo mengi.
You can lean to your brother.
Unaweza egemea ndugu yako, unaweza egemea mchungaji wako, unaweza egemea rafiki yako, lakini anaweza choka.
You can lean to your pastor. You can lean to your own friend. But it can be tired. Because when you lean with your forces, when it's tired, when you fall down, you fall down.
Maana ukimwegemea na nguvu zote, akichoka, akianguka, wewe unaanguka.
But when you lean on Jesus, as the Bible says, the name of our Lord Jesus is the strong tower.
Lakini unapoegemea kwa Yesu, maandiko yanasema jina la Bwana wetu Yesu ni mnara imara,
The righteous run unto it and they are saved.
wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama.
Now, when the Bible says the name of Jesus Christ is strong tower,
Maandiko yanaposema jina la Yesu ni mnara imara,
when you lean on that tower
unapoegemea kwa mnara huo,
with all your need, he will hold you.
kwa mahitaji yako yote atakushika.
But no man can hold you.
Lakini hakuna mwanadamu anaweza kukushika.
Everybody can be tired with you.
Kila mtu anaweza choka na wewe,
But God can never be tired with you.
lakini Mungu hawezi choka na wewe.
Have you ever heard somebody saying, I'm tired with you?
Umesikia mtu anasema mimi nimechoka na wewe sasa?
But God is never tired with you.
Lakini Mungu hatawahi choka na wewe.
God has never given up with you.
Mungu hatawahi kata tamaa na wewe.
And the Bible says, trust in the Lord
Na Biblia inasema mtegemee Bwana
within your hearts.
na moyo wako wote.
So as you trust God, even right now, you people that you have come here,
Unapotumainia Mungu, hata sasa hivi nyinyi ambao mmekuja,
I know you are trusting God for your business to prosper.
najua unatumainia Mungu kwa ajili ya biashara,
You are trusting God for your family to prosper.
unamtumainia Mungu familia yako isonge mbele,
You are trusting God to provide job for you.
unamtumainia Mungu akupatie kazi, unatumainia Mungu akupe masomo.
You are trusting God for your education. But the Bible says you need to love God with your heart, with your strength, with your knowledge.
Maandiko yanasema mpende Mungu na moyo wako na nguvu zako na maarifa yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So as you trust in God, already you are connected with Him.
Unapomtumainia Mungu tayari umeunganika na yeye,
And God knows all problem and all need that you have it.
na Mungu anajua kila shida na kitabu unayopitia,
And God remains to be God.
na Mungu anabakia kuwa Mungu.
Can you come? Hallelujah.
Haleluya.
Now we are talking about divine connection.
Tunazungumzia kuunganika kwa kiungu.
Somebody said divine connection.
Sema kuunganika kwa kiungu.
Now, you see,
Tunaona
when you are connected with Jesus, even though you are going through problem,
unapounganika na Yesu, hata unapopitia shida.
remember the story of Joseph
Tukumbuke hadithi ya Yusufu
when he was sold with his brother.
alipouzwa na nduguze,
And when he went, he landed in whose house?
na alipoenda alianguka katika nyumba ya nani?
Whose house?
Nyumba ya nani?
Yeah?
Nyumba ya nani?
Potiphar's house, isn't it?
Nyumba ya Potifa.
And when he landed in the Potiphar's house,
Na alipojipata katika nyumba ya Potifa,
the wife was against Joseph.
yule mke akawa kinyume na Yusufu.
They brought all accusation unto him.
Wakamshutumu Yusufu.
And the Bible says, Joseph really loved God.
Na Biblia inasema Yusufu alimpenda Mungu.
And later on, that wife called the husband.
Hatimaye yule mke akaita mume wake,
And he said, this man that you brought here, he wanted to rape me.
akamwambia, huyu mtu uliyemleta hapa alitaka kuninajisi.
And later on, where did they take Joseph?
Baadaye walimpeleka wapi?
They took Joseph to the prison.
Wakampeleka gerezani.
Things that Joseph did not did
Kitu ambacho Yusufu hajatenda
because of false accusation.
kutokana na shutuma za maongo, kushutumiwa kwa uongo.
False accusation. So they had thrown Joseph in the prison,
Wakamtupa Yusufu gerezani, akakaa gerezani, akakaa kule
and he stayed in the prison, and he was there in the prison, and he did not do anything, but God was together with him.
na hajafanya kitu. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
And when he was in the prison, Joseph found favor in the eyes of God.
Na alipokuwa kule, Yusufu alipata kibali machoni pa Bwana.
And there is a king who had dreams.
Na mfalme akapata ndoto, jina lake ni Farao.
His name was Pharaoh.
Farao huyu
Pharaoh had a dream, and nobody could not interpret that dream.
akawa na ndoto, na hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto ile.
It's only Joseph who could interpret that dream.
Ni Yusufu tu aliwezeshwa kutafsiri ile ndoto.
And because Joseph was connected with God,
Na kwa sababu Yusufu alikuwa ameunganika na Mungu
and he had all wisdom from God,
na akawa na hekima yote kutoka kwa Mungu,
and when he interpreted that dreams,
alipo tafsiri ile ndoto,
his life be changed.
maisha yake yakabadilika.
You see, there's somebody who connected
Kuna mtu aliyemuunganisha
with the Pharaoh, and Pharaoh commanded Joseph to come.
na Farao, na Farao akaamuru Yusufu aletwe.
And the Bible says, Joseph interpreted the dream,
Biblia inasema Yusufu akatafsiri ile ndoto,
and the life of Pharaoh changed.
na maisha ya Farao akabadilisha Yusufu.
And also the life of Joseph had changed.
Vile vile maisha ya Yusufu yakabadilika, akafanyika waziri mkuu katika taifa lile la Misri.
He became the prime minister in that the Israel. And you see now, because he had somebody to be connected.
Na tunaona sasa maana alihitaji awe na mtu wa kumuunganisha.
Who was destiny helper for Joseph?
Nani aliyekuwa mtaguzi wa hatima ya Yusufu?
Pharaoh.
Farao.
Let's read that Genesis chapter 41 verse.
Tusome hadithi ile Mwanzo 41.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis 41:41.
Tusome Mwanzo 41:41.
How I pray that God to give you destiny helper in your life.
Naomba Mungu awapatie watu watakaowapeleka kwenye hatima zenu maishani.
I know you are going through tough situation in your life.
Najua mnapitia hali ngumu katika maisha.
Joseph went through tough situation in his life.
Yusufu alipitia maisha magumu katika maisha, akatupwa gerezani.
He was thrown in prison. And I don't know what kind of prison that people have thrown you in.
Sijui watu wamekuhifadhi katika gereza lipi,
But I believe today in the name of Jesus,
lakini naamini leo kwa jina la Yesu
you are coming out of that prison.
mnatoka nje ya ile gereza.
How many people are saying, I'm coming out of prison of poverty,
Wangapi wanasema natoka kwa hili gereza la umaskini, gereza la magonjwa, ukosefu, mimi ninatoka kwa jina la Yesu.
prison of sickness, lack, I'm coming out in the name of Jesus. Because somebody has accused you
Maana mtu amekushutumu
things that you have not done.
vitu ambavyo hujafanya.
Have you ever had somebody accusing you for nothing?
Umewahi fika sehemu mtu anakushutumu kwa kosa ambalo hujafanya, ikafika mahali unatakiwa kupelekwa gerezani,
And did they want you to go to jail? They tarnished your name.
wakalichafua jina lako,
They did all what they did to you.
wakafanya yote ambayo walikufanyia.
But when you are connected with God,
Lakini unapounganika na Mungu, hayo mambo yote yanapita,
all those things will pass by. You will come out a victorious in your life.
unatoka ukiwa mshindi.
How I pray in the name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu,
Any prison that people have thrown you in,
kila gereza ambayo watu wamekutupa, unatoka na ushindi,
you are coming out with the victoria because you are connected with God.
maana umeunganika na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus. Can you read that scripture quickly?
Mtu asome Mwanzo 41:41.
Genesis chapter number 41, verse number 41. The Bible says, "And Pharaoh said unto Joseph, See, I have set thee unto all the land of Egypt." 42. And Pharaoh took off his ring from his hand and put it upon Joseph's hand and arrayed him in vestures of fine linen and put a gold chain about his neck.
Amen. And you see, the Bible says, and Pharaoh said unto Joseph,
Tunaona Biblia inasema, na Farao akamwambia Yusufu,
I have set thee over all the land of Egypt.
nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
You see, after him coming out from the prison, the promotion is coming.
Baada ya kutoka gerezani, madaraka inawadia.
The promotion is coming.
Madaraka inakuja.
Somebody from prison,
Mtu anatoka gerezani, haleluya, ameshutumiwa,
hallelujah, be accused, under the gift that Joseph had,
na ile kipawa ambacho alichokuwa nacho
it opened the door for him.
kilimfungulia milango
Through the interpretation of his dream,
kupitia tafsiri ya ndoto.
and you see now Pharaoh now is setting Joseph and giving him all the land.
Tunaona sasa Farao anamweka juu, anamwambia wewe utakuwa juu ya nchi hii yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Which means now he's finding favor in his eyes.
Inamaanisha anapata kibali machoni pake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
And after that, what did he do?
Baada ya pale alifanya nini?
He brought a ring,
Alileta pete nzuri, mavazi mazuri
good garment, and he covered him.
na akamfunika.
And Joseph took over leadership.
Na Yusufu akachukua usukani wa uongozi.
He had divine destiny in his life.
Alikuwa na hatima ya kiungu katika maisha yake.
Who was divine destiny of Joseph?
Nani alimsaidia Yusufu kupata hatima yake?
Pharaoh.
Farao.
I command somebody to come into your life.
Aliamuru aje, anaamuru mtu aje kwa maisha yako atakayekusaidia kufika kwa hatima,
Destiny helper that will stand together with you
ambaye atasimama pamoja nawe katika masomo.
in your education. Hallelujah.
Haleluya.
How many people are believing in the name of Jesus?
Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu?
You need to pray for destiny connector.
Unatakiwa uombe Mungu akuletee mtu akupeleke kwa hatima.
Hallelujah.
Haleluya.
And when God brings people to connect you,
Wakati Mungu analeta watu wa kuunganishe,
these people will be destiny helper in your life.
hao watu watakuwa wasaidizi wa hatima yako kwa maisha,
And your life will never remain the same again.
na maisha yako haitabakia vile vile tena.
Only what you need to have in your life,
Kila ambacho unahitajika kuwa nacho maishani,
have good relationship with God.
kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Love God with your heart.
Mpende Mungu na moyo wako.
Serve the Lord.
Mtumikie Mungu.
Do not serve any other gods.
Usitumikie miungu mingine.
Believe in God.
Muamini tu Mungu.
Serve Him alone.
Mtumikie yeye pekee.
Whether you are in problem, call the name of Jesus.
Uwe kwa shida, liite jina la Yesu.
Do not ever, ever go to magician or to witch doctors or to any diviner.
Usiwahi jaribu kwenda kwa waganga au wachawi au watambuzi.
Don't ever mix yourself.
Usiwahi jichanganya,
But believe in God and trust in God.
lakini amini Mungu na umtumaini Mungu yeye peke yake.
Him and Him alone. Whether you are in prison, whether people have accused you, whether you are sick, whether people have been thrown outside your house, believe in Him, and He will come for your aid, and He will lift you,
Uwe gerezani, watu wa kushutumu, uwe mgonjwa, uwe umetolewa kwa nyumba yako, mwamini yeye na atakuja kwa msaada na atakuinua
and He will take you to another level.
na atakupeleka kwenye hatima nyingine.
How many people are believing that always I will put my trust in God?
Wangapi wanasema siku zote nitaweka tumaini langu kwa Mungu?
Whether things are working or not working, I will trust God.
Mambo yawe sawa yasiwe sawa, mimi namtumainia Mungu.
I will believe in Him.
Nitamwamini yeye.
I will believe in God.
Nitamwamini Mungu na Mungu Ataniinua.
And God will lift me. I pray in the name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu.
Can you trust in him?
Tumtumainie yeye.
Trust in God.
Tumtumainie Mungu.
When you trust in God, He opens the door that man cannot open for you.
Unapomtumainia Mungu, anafungua milango ambayo mwanadamu hawezi kufungulia.
He does things that you cannot imagine.
Anafanya vitu ambavyo huwezi fikiria.
This Jehovah God that we are serving, trust in him.
Huyu Jehova Mungu tunayemtumikia, mtumainie yeye.
Are we together?
Tuko pamoja.
Let's go quickly to another scripture quickly.
Andiko lingine kwa haraka,
And I'm just about to go to enter into worship and praise the Lord.
tukikaribia kipindi cha kusifu na kumwabudu Mungu.
Now look, we see now in the Bible, remember we are talking about divine connection.
Tazame, tunaona katika Biblia tunazungumzia kuunganishwa kwa kiungu,
Divine connection.
kuunganika kwa kiungu.
And I'm praying that God has to connect us.
Na naomba Mungu atuunganishe.
When God gave me the vision, and when I pray about what this year,
Wakati alikuwa anaombea mwaka huu,
I had the word divine connection.
alisikia neno kuunganika kwa kiungu.
And I was asking how God, and God told me that He is going to bring people to connect with us.
Na akauliza Mungu kwa njia gani? Na akasema anaenda kuleta watu waunganike na sisi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It's when God commanded Pastor Jeff from USA and he came here with them.
Hiyo ndio wakati Mungu alimwamuru mchungaji Jeff akaja hapa,
And I never ever dreamed that he will come.
na hakuwahi kuwa amedhania atawahi kuja.
That was divine.
Huko kulikuwa kuunganika kwa kiungu.
And he stood here and he said,
Na akasimama akasema,
now, man of God, do not worry about this building.
mtumishi wa Mungu, usijali kuhusu jengo hili,
I'm going to finish this building.
takamilisha jengo hili.
You see what he said, isn't it?
Hiyo ndio alisema, sivyo?
But it will come to pass.
Lakini itatimia.
Even though even God cannot use him, God will use somebody else to come and say, we are finishing this building.
Hata kama Mungu hatamtumia, Mungu atatumia mtu mwingine kuja na kusema tunamaliza jengo hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together? Divine connection.
Kuunganika kwa kiungu.
You cannot connect yourself with the right person and your life remain the same again.
Hauwezi jiunganisha na mtu mzuri na maisha yako ibakie hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot connect yourself.
Hauwezi jiunganisha.
You people, God has brought you to this church of Kingdom Light Ministry.
Ninyi watu Mungu amewaleta katika kanisa hili la Kingdom Light.
As you serve God faithfully,
Mnapomtumikia Mungu kwa uaminifu,
as you walk right with God, no one in this church will die poor.
mkitembea sawa na Mungu, hakuna mtu kwa kanisa hili atakufa maskini.
No one in this church, if he has good relationship with Jesus, he will inherit the kingdom of God.
Hakuna mtu kwa hili kanisa ambaye ana uhusiano mzuri na Yesu. Kila mtu ataurithi ufalme wa Mungu.
No one in this church, in the name of Jesus, when you walk right with God, when you connect yourself with Jesus Christ,
Hakuna hapa mtu kwa jina la Yesu. Ukitembea sawa na Mungu, ukijiunganisha na Yesu Kristo,
by the grace of God, everybody will prosper.
kwa neema ya Mungu, kila mtu atafanikiwa.
Everyone will prosper.
Kila mtu atafanikiwa.
Everyone, his life will be changed.
Kila mtu kwa maisha yake hapa atabadilika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. How many people are believing so?
Wangapi wanaamini hivyo?
How many people are believing so?
Wangapi wanaamini hayo?
Trust in God.
Tumainie Mungu.
Tell your neighbor, trust in God.
Ambie jirani, tumainia Mungu.
Believe in Him.
Mwamini yeye.
Him and Him alone.
Yeye na yeye peke yake.
You know, before God, before you see the prosperity of God,
Kabla hujaona mafanikio ya Mungu,
every person has got his wilderness.
kila mtu ana jangwa yake.
Everyone in this world,
Kila mtu kwa hii dunia
he has to go through wilderness.
atapitia jangwa.
There's the wilderness, every kind of the wilderness that you are seeing in your life.
Kuna aina ya ukavu ambao unaona katika maisha,
In that wilderness, in that trouble, God will come for you.
katika hiyo nyika, katika hiyo shida, Mungu atakuja kwa msaada wako.
God will lift you.
Atakuja, atakuinua.
When you are in the wilderness,
Ukiwa nyikani,
people run away from you.
watu wanakutoroka.
When you are in need totally, when you need someone to help you, some people normally go away from you.
Ukiwa na una mahitaji kabisa, unapohitaji mtu akusaidie, Kuna watu wengine huwa wanajiondoa, wanatoka.
Don't be upset on those people running away from your problem.
Usikasirike na watu ambao wanatoroka kwa shida yako.
When God will lift you, when God will lift you, when God will prepare a table before you,
Wakati Mungu atakuinua, wakati Mungu atakuinua, wakati Mungu ataandaa meza mbele yako, kuna watu wataanza kuja,
is when some people will be coming, will want to identify with you.
watataka kujiitanisha na wewe, kuunganika kwa kiungu.
Divine connection. So don't worry.
Hiyo basi usijali.
You people that you are seeing right now, you are living in darkness, you are seeing darkness.
Ni watu ambaye mnaona, mnakaa, mnaishi, mnaona giza,
You cannot pay for your house rent.
hawezi lipa kodi,
Your children cannot go to school.
watu wengi hawezi enda shuleni,
People are speaking here about you.
watu wanawasema mambo mabaya.
I was in such a situation.
Alikuwa kwa hali kama hiyo.
Just here in Kwa Njenga.
Hapa tu kwa Njenga, wape wape.
Wape wape. The first place that I came from home,
Mahali pa kwanza alipokanyaga akitoka nyumbani,
I stayed in Pipeline
alikaa Pipeline kwa juma moja.
for 1 week. Later on, I came to Kwa Njenga.
Baadaye akakuja kwa Njenga,
Stay in tin houses.
akakaa katika nyumba hii ya mabati, hamna choo, hamna jambo lolote nzuri, lakini hakukata tamaa.
No toilets. No good things. But I never give up. Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I trusted upon the Lord.
Alimtumainia Mungu.
Amen. I could not feed myself for 1 year.
Asingeweza kujilisha kwa mwaka mzima, lakini Mungu alikuwa anamlisha
But God was feeding me by miracle.
kwa miujiza yake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And I said, I have to connect myself with God,
Na nikasema nitajiunganisha na Mungu,
and I have to stay with God.
nitakaa na Mungu.
And later on, I said, will I be sitting here dying and starving?
Baadaye nikasema nikae hapa nikufe kwa njaa,
I decided to walk around in Australia.
kama kutembea katika maeneo ya makampuni.
And I said in my life, I don't want to be a preacher.
Na akasema sitakuwa mchungaji.
Kazi ya mhubiri ni mateso, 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 mateso.
This pastoral thing is trouble everywhere.
Na watu wanasikia vizuri.
People feel good.
Watu wanaenda wanafanya kazi wanapata mshahara.
People work, they earn.
Na mimi ninateseka.
I'm just here suffering.
I said, let me go and seek for the job.
Kajiambia tena nitafute kazi.
And I walked.
Akatembea.
And when I was walking,
Alipokuwa akitembea,
I remember my grandpa, he was a preacher.
anakumbuka babu yake alikuwa mhubiri.
And he gave a story
Na akawapa hadithi
about one of the king
kuhusisha mfalme mmoja
invited visitors to come in his home.
alikaribisha wageni wakuje kwake,
Very good people, prominent people.
watu wazuri, watu wa majina tajika, lakini watu wakakosa kuja.
But the people failed to come. The one that came, it was in the, he came and in the rag cloth.
Yule aliyekuja alikuja na manguo ambaye yamechanika.
And when he visited the place,
Alipotembelea mahali pale,
the owner of the house, he welcomed that person that was in rag.
yule mwenyeji wa nyumba akamkaribisha yule mtu ambaye amevaa mavazi machafu.
Because the people that he wanted him to come and feast with him, the prominent people, they never turn up.
Maana watu ambao alikuwa amewakaribisha wakuja washiriki pamoja, watu wa majina wakubwa kubwa, hawakukuja, hawakuonekana.
They never turn up. Only that person who was in the rag, and when he came, he was given water and something.
Ni yule mtu tu aliyekuwa na mavazi ambayo amechanika machafu, alipokuja alipewa maji na kitu.
So he told me, you might be walking around and you see somebody in rags.
Kamwambia, unaweza kuwa unatembea uone mtu na mavazi ambayo matambara,
Don't ever, ever despise that person.
usiwahi dharau huyo mtu.
So when I was walking, the person that my grandfather told me, and when I went to the Bible also,
Akitembea, alipoenda kwa Biblia akisoma, alipata hadithi ile pale.
and when I came from home, I was just green in Nairobi.
Na alipokuja kutoka nyumbani alikuwa hajajua mahali popote mtaa huu wa Nairobi.
Then I was walking and seeking for the job.
Anatembea akitafuta kazi,
I left preaching and whatever,
kaacha kuhubiri na mambo mengine hayo.
because I wanted to become rich and to have money in my pocket.
Maana alitaka kuwa tajiri, akuwe na pesa kwenye mfuko wake.
And I don't believe in begging people.
Na yeye haamini kuombaomba watu.
I don't believe in begging people.
Haamini kuombaomba watu.
I believe that I can eat through the sweat of my
Anaamini anaweza kula kupitia jasho yake,
hand.
jasho ya mkono yake.
So when I was walking, and I remember that that day I had slept hungry without food.
Akitembea, na siku hiyo alilala njaa bila kula chochote.
For the 3 days, so I used to take only water.
Kwa siku 3 alikuwa anakunywa tu maji.
And I was very thin.
Na alikuwa mwembamba zaidi.
And my spirit was connected with God.
Na roho yake ilikuwa imeunganika na Mungu.
And when I was walking around,
Akitembea,
there's a guy who came and he was a Mkamba.
kuna mtu alikuja, alikuwa Mkamba.
And he talked to me in the Kikamba.
Kamuongelesha kwa Kikamba.
What in data?
Wewe watindata.
And I was looking at this man, what is he talking to me? What in data?
Angalia huyu mtu ananiambia nini?
What is he? What in data?
Sielewi lugha.
Then sijui kutafuta kazi kwa Kikamba, nasema unataka kazi kwa Kamba, Mkamba anasemaje? Yeah? Eh? Unatawea? Yeah. Akaniuliza, unatawea?
Kamuuliza kwa lugha kama unatafuta kazi.
I looked at this man and I looked at him in rag cloth.
Kamwangalia huyu mtu, kamwangalia mavazi ambayo amechanika chanika.
And he's asking me, do you want job?
Na anamuuliza, unataka kazi?
And I was asking him,
Kamuuliza,
he doesn't have job.
wewe una kazi?
And you are asking me, do you want job?
Na unaniuliza kama nataka kazi.
I looked at him.
Kamwangalia, kamwambia ongea Kiswahili.
I told him, speak in Swahili. Unatafuta kazi, ye lugha ya Kiswahili ya Kikamba hiyo.
Kamuuliza kwa lugha ya Kikamba ya Kiswahili, unatafuta kazi?
Unatafuta nganzi. Na mimi natafuta nganzi. So he took me and I asked myself, this man, I don't know him.
Akamchukua, akajiuliza, huyu mtu simjui, sijawahi muona, na huko nina watu wangu
I have never seen him. And this is Nairobi. And my people, they don't know me where I am.
hawajui niko wapi.
Now, my body will just perish like that.
Yeye mwili wake umeisha tu hivyo.
And then we went and we went.
Wakasonga, wakaenda, wakaenda.
And I told this guy, I'm born again.
Mwambia, mimi nimeokoka.
Do you know Jesus?
Unajua Yesu?
And we walked and we walked and we walked and we walked.
Wakatembea, wakatembea, wakatembea.
And I told him, you need to receive Jesus Christ as Savior.
Akamwambia unatakana upokee Yesu kama mwokozi wako.
So we walked and did the Busia Road down there.
Wakatembea mpaka Busia Road.
And he say, we are going to seek job in this factory.
Akasema tunaenda kutafuta kazi kwa hii kampuni.
So I went, I did the interview,
Akaenda akafanya mjarabu huko.
and the job that I got, it was the construction.
Kazi aliyopata ni kazi ya ujenzi.
And I asked myself, I have never, never built any house.
Akajiuliza, sasa mimi sijawahi jenga hata nyumba.
And the Muhindi asked me, do you know how to operate the grinder?
Mwingine akamwambia, unajua kufanya kazi grinder?
That Mkamba told me, ninangundainia, ninangundainia, ninangundainia.
Wewe kama mwambia mimi nitakusaidia.
Unanyinga hivi.
Unashika hivi.
And I was just waiting.
Alikuwa anatoka tu jasho.
Do you know what? I was employed without ID and without anything.
Aliajiriwa bila kitambulisho, bila chochote.
Then we worked 1 week and they were paying us then 200 shillings per day.
Alafu akafanya kazi juma moja. Wakati huo alikuwa analipwa shilingi 200 kwa siku.
And I knew if I'm going to work 5 days, that's 1,000.
Akijua nikifanya kazi siku 5 ni 1000.
So we worked.
Akafanya kazi.
Later on, this man left me. He went to another company.
Alafu huyo akamwacha hapo akaenda kampuni nyingine.
After now, I cannot see him.
Mpaka sasa hajawahi muona.
But now you see, this was the divine connection.
Sasa unaona huyu ni mtu alimuunganisha kwa kiungu.
Meeting with a stranger, and the stranger is connecting me to get job.
Unakutana na mtu ambaye humjui. Huyo mtu anakuunganisha upate kazi.
You see, and I worked.
Unaona? Na akafanya,
Then when I worked 3 months,
na alipofanya miezi 3
God spoke to me, leave this job and go and serve.
Mungu akamzungumzia, achana na hii kazi, enda hubiri.
And I asked God,
Kauliza Mungu,
I leave this job that is giving me money, I go serve you, and you cannot pay me.
niwache hii kazi na nipatie pesa nikuje nikutumikie na hunilipi?
I refuse.
Alikataa.
I went.
Nikaenda.
And he told me, leave this job.
Kamwambia, achana na hii kazi.
I told God, I'm not leaving it.
Mimi siwachi hii kazi.
I'm not leaving it.
Hii kazi siwachi.
Then what happened?
Kilichotendeka
Around 2 p.m.,
saa 8 za jioni baada ya chakula cha mchana,
after lunch, we were called in that factory
wakaitwa wote kwenye factory ile.
and we were lifting the beam using that That what we call that thing that is pulling heavy things.
Walikuwa wanainua zile chuma Hiyo crane ama wakitumia ile crane kuvuta chuma nzito nzito.
Crane. And when we were lifting that crane, it slid
Wakiinua hiyo chuma ya crane ikaponyoka,
and it hit me this hand. There is a mark right now in my hand.
ana alama kwenye mkono wake hapo.
And I had,
Akasikia pa,
everybody ran away.
kila mtu akatoroka,
Even that the owner of the factory ran away and he came.
hata mwenye kampuni akatoroka akakuja.
And they were talking, can you call the ambulance to come? Can you call the ambulance to come?
Wakaita ita ambulance ije, ita ambulance ije.
Then later on they say, the ambulance will delay.
Wakasema ambulance itachelewa.
He took his own car and the driver, and he called to Kakana Hospital.
Akachukua gari lake na dereva, wakaenda Aga Khan Hospital.
And he said, there's somebody has involved in an accident in my factory.
Wakasema kuna mtu amepata ajali katika factory yake.
Please, please, doctor, when he comes, receive him.
Tafadhali daktari akifika mpokeeni.
Then I was just lying down.
Wakati amelala
About 10 minutes, I saw darkness.
kama dakika 10 aliona giza.
3 minutes, I saw the light upon my life.
Dakika 3 akaona nuru katika maisha yake.
And I heard a voice.
Na akasikia sauti,
I have called you to serve me.
nimekuita unitumikie.
Seek ye for the kingdom, my kingdom, and his righteousness.
Tafuta kwanza ufalme wangu na haki yangu.
3 times, lying down.
Mara 3 akiwa amelala chini.
Later on, I asked somebody to give me water.
Baadaye akamwambia mtu nisaidie maji.
I took the water, and there's one Mkamba said, you know that factory, there were a lot of Wakamba working there.
Akakunywa yale maji. Kuna Mkamba mmoja akasema, unajua hiyo kampuni kwa na Wakamba wengi wanafanya pale kazi.
He said that hii kioo akikunywa hii kioo, sio naita kioo maji, si ndio? Kioo akikunywa hii, mtu akiumia, hiyo kioo anakufanga, inamalizanga yeye.
Sema mtu akikunywa maji kama ameumia anaendanga akienda.
So nikasikia that voice kioo.
Akasikia hiyo sauti wakiongea.
Nikaambia nipatie kioo hiyo.
Sema nipatieni hiyo maji.
Nikakunywa.
Akakunywa.
And I was not talking.
Hakuwa anaongea.
So they took me to the hospital.
Wakampeleka hospitalini.
They did the x-ray and nothing, even my bone was not broken.
Wakafanya picha ya mwili. Hakuna hata mfupa mmoja ulikuwa umevunjika.
Then they turned me to the factory.
Wakamrudisha kwenye kampuni.
In the morning when I went there, that Kalasinga asked me the question.
Asubuhi alipoenda, yule Kalasinga akamuuliza swali.
I'm asking you, young boy, you young man, are you a preacher?
Nakuuliza wewe kijana. Wewe kijana. Wewe ni mhubiri?
I told him, no, I'm not a preacher.
Akamwambia mimi si mhubiri. Mimi si mhubiri.
And he told me 3 times.
Akamwambia mara 3.
And he called me to his office.
Akamwita kwa ofisi yake.
And he counted some money.
Akahesabu pesa.
And he told me, go and preach that Jesus of yours that you are preaching.
Akamwambia, hubiri huyo Yesu wako ambao unahubiri.
Tomorrow, don't come here.
Kesho usikuje hapa.
Don't. You have another power that I cannot withstand.
Usikuje. Una nguvu zingine ambazo mimi siwezi manage.
Go and preach.
Enda uhubiri.
Then I went home, came to Nairobi.
Kaenda nyumbani, kuja Nairobi.
Now I came from Australia.
Kutoka.